Ndugu mtazamaji, ni aje? Karibu sana WHY US 254. My name is Omudi Hamis. Sikiza, tunataka kubonga kuhusu ukabila. Kuna hii tribe inaitwa Kisii. Kisii is a very nice tribe, little tribe pale Nyanza, iko tucked pale hivi. Sasa hapo ndo swali nataka kujiulize wewe Mkenya. Ushajiuliza kwa nini Kisii people wamejazanga kwa education sector? Ukienda kwa Ministry of Education, my friend, ni Wakisii wamejaa. Sasa ni kwa nini? Kuna topic imetrend jana sana kuhusu huyu waziri Machogu. I didn't even know Machogu is a Kisii. Machogu amechagua vice chancellors, VCs wa all public universities wametoka kwa tribe yake. So Wakenya wakaanza kupiga manduru, wanaanza kumpigia nini nini makelele, ni aje hii ni ukabila. Why you only appointing vice chancellors from your tribe to head all public universities? I'm here to answer that. I was talking to a friend. In fact, before this story broke out, I was talking to my best and nikamwambia, do you know that knowledge haikuingilia Kenya through the port of Mombasa? Watu walami tudanganya. Knowledge ilikuja na Mfaransa. Alexander the Great alipoconquer Egypt, alikuja hivyo akifuata nini? The source of River Nile. Na alikuwa anatafuta dhahabu. Dhahabu ilikuwa na flow. Unajua kama umewatch movies za ma Bible hivi, umeona wa Misri, Egyptians, the pharaohs, they had tons and tons of gold. Kofia zao, nini, kila kitu ilikuwa gold, gold, gold. But there is no any evidence of a gold mine in Egypt. So where did this gold come from? It flew up from up there, here in Kenya, from Lake Victoria through River Nile to Egypt. So tracing where the source of this gold was was the problem. So all great rulers from Napoleon Bonaparte to Alexander the Great to Roman Empire, huwa wanataka kujua source of this gold. So that's how Alexander the Great started to backtrack the River Nile. Hadi akafika wapi? Uganda na eventually Kenya. So let me tell you something. The French ndo wali rule western part of Kenya. Venye watu wanasemanga Kenya was colonized by the Brits only, that's a lie. Kenya was colonized by around three people. Mwarabu alikuwa ameshikilia coast, Mbritish ameshikilia hapa katikati, Mfaransa alishikilia wapi? The western Kenya. Hao ndo walileta mambo za plantation, sugarcane, nini nini. Ukijiuliza kwa nini Wajaka wanakuwaga na class, class inatoka kwa Wafaransa. So before wa settle na Wajaka, walisettle na Wakisii. Wakisii walitolewa Uganda from the major tribe, walitolewa Uganda na these people wakaletwa hadi penye wake, the current day, the current location. So a lot of experiments were done using them, using Kisii people. Even this plantation called banana, ndio ipropagatiwe ikuwe how it is. Banana originally ilikuwa ni kitu iko na seeds ndani and it used to be very bitter. Ungeweza kukula comfortably. But out of genetically modification, ndio hizi siku hizi inapandwa. Sugarcane was a grass. Nowadays sugarcane can produce sugar. Maize was a wild plant, but wakaidomesticate mpaka maize siku hizi inatupatia food. So it is through that those little little knowledge yenye Mfaransa alikuja nayo. But alitoka wapi? A French came from New York. Mfaransa alitoka New York ndio akakuja kucolonize hii mtaa. For those who are familiar with New York, there's a statue called the Statue of Liberty. Hiyo ilijengwa na Mfaransa akaleta New York because New York is their city. Unasikia inaitwa the Big Apple. The Big Apple inamaanisha New York. Eh? Apple pia ni jina ingine ya haga, by the way. So Wafaransa tunaona wanapenda vitu za nini? LGBTQ sana sana. Ni sababu huko ndio headquarter yao. It is also the source of knowledge. Knowledge originally ilianzia Mesopotamia, the current day Iraq and Iran. But wenye walicurate wakaimodernize inakuwaga ni New York, the French. The French are the owners of modern knowledge. So the French walipotoka New York walikuja Kenya na religion. They came with a certain religion called the SDA. Watu wa SDA, hello. Najua itawafanya mkasirike, but this is the truth. Name any religion, hata Catholic, yenye iko na more knowledge kushinda SDA. Zero. SDA ilitoka New York. Na wewe nikikuuliza, Christianity ama Yesu alifika hata New York? Sasa alikuwa anachezea hapa Middle East, karibu na hapa tu Kenya. So how comes Christianity kama SDA ilitokea New York? Hiyo ndio swali lafaa ndio jiulize. Go and Google the source ama the topic, this church called SDA, Seventh Day Adventist. They worship God on a Saturday. Underline that word, Saturday. Saturday kwa mythology ama kwa hawa watu wanaabudu Mungu wengi, Saturday is the day of Satan. Saturn day inaitwa Saturday. Sasa sisi Wakristo wengine ni Sunday. We believe in the God Sun. Unaona, na hao wana believe in the god Satan. So Saturday, Satan yeye alitoka New York and that is the source of knowledge. Baba, ukitaka kuwa mwerevu, Enda kwa church SDA. They have the best books. Kwa wale washaenda SDA wanajua chenye nasema. By the books zao zikuangi hata religious. Mimi hata nishaisoma psychology yangu, a lot of my psychology nilijifunza na kitabu ya SDA. It is the only place yenye unaweza explain why it is important to slap your wife. You know, it's bad to beat a woman. It's really, really nasty. But them, they can, wanaweza correct anything. They can make anything bad or a taboo using facts and science, waibadilishe ikuwe kitu poa. So for those, I don't want to associate SDA with other religious groups, but here is a glimpse. Mzungu anaamini religion, yes, but anaamini religion inaendana na science. Sasa watu wa SDA huwa wameshikilia hivyo, like they always merge their religion with a little bit of facts and science. Hawatumii tu myths peke yake. So that's why they are so knowledgeable na wazungu wanawapenda. Go to any Department of Education, Ministry of Education, utapata ni yao. Trust to me, Mkisii akikupatia leakage, akwambie hii leakage ni ya 5 years ya KCSE. Chukua. Mkisii ako correct. Mashule zinafunguagwa zinanyimwa results after every exam, inakuwaga ni ya Wakisii. Those guys rule education, the education sector. So is Machogu wrong for appointing only Kisiis in the education sector, sana sana university? I'm telling you no, that's not tribalism. Wakisii wana rule education ya Kenya. The best computer hackers Wakisii. The best everything. Bora tu ni education, trust you me, ni Mkisii. Ulie ucheke. Wako na ubaya zao mingi, but ukumbuke wakati wa slave trade mzungu alichapa job na yeye. Mkisii hakukuwa enslaved. He was not even an enforcer. Mjaluo alikuwa enforcer. But Mkisii yeye ndiye alikuwa anatumika ku spread knowledge na kugovern. Ukienda kwa Kenya prisons, utapata Wakisii ndio wengi. 'Cause wakati wa slavery hapo ndio walikuwa wanatumiwa kufanya nini? Kutufunga, kufanya nini? Hii mambo ya tabia mbaya mbaya hizi ilitoka New York kuja Kisii. Kisii ukienda huko hata mambo za devil worshiping si kitu strange. Mambo za Illuminati. For those who have lived in Kisii town, you see how those people are just on their own. Wako tu kivyao yani. Wako self-contained. A lot of satanism iko kwa hiyo town na wealth. Those guys have wealth and they are cousins to Meru. So that's how it goes. If you want knowledge, shikana na Mkisii. Because what? Kisiis were influenced by SDA. SDA came from New York, which is in America. Statue of Liberty represents modern day knowledge. You know, they were rebelling. That Statue of Liberty represent those who rebelled against God when they invented their own fire. So now ameshikilianga moto. Fire means knowledge. That's what it means. If you want to know any knowledge, shikana na Mfaransa, be it New York or Paris. They are the source of knowledge, including all types of medicines. Taja ugonjwa yote yenye dawa haijatoka France. All patents are registered in France because they rule the motherfucker. They rule this earth. Thank you very much.